Ya usafi na masuala ya hali ya anga na pia masuala ya msimu huu wa baridi. Mpenzi mtazamaji, watu ambao nimekaa nao hapa ni watu ambao wamekataa kuoga, mpenzi mtazamaji, kwa sababu kuna baridi. Na nimeweza kuja katika Nairobi CBD ili kuweza kufanya habari ya utendeti na uchunguzi ili kuweza kujua ni nini kinapelekea wanaume wanakataa kuoga siku ya baridi. Sasa niweze kusikia maoni yao. Jambo, unaitwa nani? Jambo mkubwa, eh?
Njoroge, Njoroge.
Eh? Njoroge.
Eh, kutoka hapa Kawangware.
Kutoka wapi? Mara ya mwisho kuoga ni siku gani?
Asubuhi leo.
Na wewe mkubwa? Unaitwa nani?
Dusty Foot.
Eh?
Dusty Foot.
Kutoka wapi?
Dandora.
Dandora. Mara ya mwisho kuoga ni siku gani?
Baridi baridi kianza.
Baridi kianza. Hiyo ni July.
Mara sikumbuki.
June, huwezi kumbuka. Basi mpenzi mtazamaji, huyu ameweza kusema ukweli vile umeweza kusikia, ameweza kusema ukweli ya kwamba yeye hakumbuki mara ya mwisho aliweza kuoga, kwa sababu mara ya mwisho ni labda mvua ikimnyeshea. Na jamaa ambaye unamwona hapa Njoroge kutoka Kawangware, yeye ameamua kutudanganya. Naamini usiamini, mimi nikiwa hapa naweza kusikia harufu fulani inaweza kunipiga. Hata huyu jamaa umesikia? Umesikia harufu? Umesikia? Basi mpenzi mtazamaji, pia yeye ameweza kusikia harufu ambayo imeweza kutupiga, kwa sababu upepo, mpenzi mtazamaji, unatoka upande huku, upepo unatoka upande huku ukielekea huku, na kuna ile harufu ambayo inatupatia sintofahamu, hatuwezi kuelewa nini kinaendelea. Njoroge, usiseme tu kweli. Sema kweli Njoroge.
Wiki mbili imepita.
Wiki mbili imepita, basi ameweza kusema ukweli. Nikiripotia hapa Nairobi CBD ni mimi mwenyewe Nicki Bigfish. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo na mimi ni mtangazaji wenyu Nicki Bigfish. Basi nikiweza katika Nairobi CBD ili kuweza kuzungumzia masuala ya msimu huu wa baridi, watu wamekuwa wakijikimu kivipi, watu wamekuwa wakifanya nini, mpenzi mtazamaji? Na wananchi ambao unaona hapa, hawa nimeshazungumza nao mpenzi mtazamaji, hawa ni wakati baridi ambayo iliweza kutokelezea wamekataa kuoga kabisa. Wamekataa kabisa maji, hawataki kuona kabisa. Na nimekuja basi kuweza kujua ni nini kinapelekea wanaume kuweza kukosa kuoga katika msimu huu kukiwa na baridi. Acha niweze kusikia maoni yao. Unaitwa nani?
Naitwa Simon kutoka Thika.
Kutoka wapi? Thika.
Yeah.
Mara ya mwisho kuoga ni siku gani?
Leo asubuhi.
Sema ukweli.
Leo asubuhi. Yeah, maji baridi.
Boss, na wewe? Mara ya mwisho kuoga ni siku gani?
Tunaoga kila siku.
Basi mpenzi mtazamaji, unasikia wamekuwa ni watu wenye furaha na kucheka. Utakuwa unadhani wanacheka kwa sababu wanaoga kila siku, lakini amini usiamini, harufu ambayo unaweza kuisikia saizi hawa ambapo nimesimama, harufu ambayo unaisikia ni harufu ambayo sijawahi kusikia maishani mwangu yote. Na jamaa ambaye unamuona hapa, mara ya mwisho yeye kuweza kuoga ilikuwa wiki ya mwisho ya June, na alikuwa amenawa mkono akikula. Hizi siku zingine zote anatumia sanitizer, mpenzi mtazamaji, na kuweza kula. Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD, mimi wenyu Nicki Bigfish. Eh? Unajua hii kitu wanaume wengi wamekataa kuoga.
Lakini ni wachache sana.
Lakini kuna huyu hajasema ukweli. Sababu kama mimi nikisema ukweli, kweli yangu ni 2 weeks. Karibu katika habari zetu za leo, tunazungumzia msimu huu, mambo ya msimu huu wa baridi, vile ambavyo wananchi wamekuwa wakiishi katika msimu huu wa baridi. Mpenzi mtazamaji, wananchi wamekuwa wakiishi vipi? Msimu ni wa baridi, jua imeweza kupotea, baridi iko, na wanaume vile unavyojua mpenzi mtazamaji, wanaume ni watu ambao katika msimu wa baridi ni watu ambao huwa na mambo mengi. Acha niweze kusikia maoni yao na nilikuwa nishazungumza nao mpenzi mtazamaji, hawa katika msimu huu wa baridi, mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani wamekataa kuoga kabisa. Utakuwa unajiuliza kwa nini wanakataa kuoga? Wanasema kwamba maji ni baridi, labda waoshe mikono wakati wa kukula peke yake na baadaye wapanguze. Acha niweze kusikia maoni yao. Hii baridi imewapeleka aje?
Baridi ni kawaida. Ya,
Mara ya mwisho wewe kuoga ilikuwa siku gani?
mimi huoga kila siku. Ya, labda vijana ndio tunasikia harufu harufu kwa gari.
Vijana ndio wako gari.
Sasa hii sasa inaonekana mnaogopa maji.
Acha niweze kusikia. Na nyinyi?
Wewe unanionaje sasa?
Hii baridi inawapeleka vipi?
Ah, ni baridi ni kawaida tu, najua ni hali ya ulimwengu.
Lakini maji na wewe mkubwa?
Tunaoga ndaile. Wewe mwenyewe unaonaje?
Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umeweza kusikia maoni yao, lakini mimi ambaye niko hapa karibu nao ndio naweza kuambia ukweli. Ile kulingana na ile harufu ambayo unaweza kuisikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba watu wameogopa kuoga, mpenzi mtazamaji. Na kwa nini utakuwa unajiuliza wanaume wanakataa kuoga sana? Ni kwa sababu wanaogopa maji. Mara ya mwisho umesikia nimezungumza na huyu ambaye yuko katikati, amesema yeye aliweza kuoga miguu wiki ya kwanza ya Julai. Kutoka hiyo siku hajaona maji yoyote, labda kunyeshewa tu. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicki Bigfish.
Ni mchezo, ni mchezo lakini. Haya, salimia tufanya ndugu. Hivi. Haya, sawa. Habari zetu za leo tunazungumzia masuala mengi ambayo yanakuwa yanafanyika katika Nairobi CBD katika msimu huu ambapo ni msimu wa baridi na ni msimu ambao kumekuwa pia na baridi, mpenzi mtazamaji. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuja katika Nairobi CBD ili kuweza kuzungumza na watu na kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wanaume sana sana kwa sababu ya mambo ya baridi hii, kwa sababu imesemekana kuna baridi sana. Mpenzi mtazamaji, wanaume ambao unaona hapa hao wamekataa kuoga kwa sababu kuna baridi. Acha nisikie maoni yao. Mbona mnataka kuoga Waigo? Waigo? Mbona mmekataa kuoga?
Ongea.